Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefanya mnada wa magari 134 kwa lengo la kufidia kodi iliyopotea kwa magari hayo kukaa bandarini kwa muda mrefu. Mnada huo uliendeshwa na kampuni ya udalali ya YONO umelalamikiwa na waliojitokeza kutokana na wengi kusema utaratibu uliotumika haukuwa sawa. Sheila Mkumba amehudhuria mnada huo.
Hapa ni katika eneo la bandari jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu ni baadhi tu ya watu waliojitokeza katika kuitikia mnada wa magari ulioitishwa na Mamlaka ya Mapato nchini TRA.
1,500,000, 3 milioni, 3,500,000, 3,500,000, 3,500,000 ndio. Kwa hiyo mnada kama unavyoendelea, tunaendelea kunadi, tutahakikisha kila moja anapata haki yake kadiri ya bei aliyokuja nayo. Kwa kazi yetu ya Auction Mart ni kutenda haki. Mnada huu ni wa wazi, ni very transparent, kila mtu anapata kadiri ya bei alivyojipanga.
Mnada huu leo kwamba tunauza magari ambayo yamekuwa overstayed kwa mujibu wa sheria, yamepitisha muda kukaa hapa bandarini chini ya usimamizi wa TRA. Kwa hiyo tumeamua kuyauza yale ambayo wenyewe tumewapa notice ya siku 30 hawakuja kuyakomboa. Kwa hiyo tumeamua kuyauza. Tuna magari 134 ambayo tutayauza hapa leo. Hapa tulipo hapa na kule pia kuna sehemu nyingine inaitwa Copper Yard, pia tutaenda kuuza magari mengine. Jumla ni 134.
Tumezungumza na baadhi ya walioshiriki kwenye mnada huo na kutoa malalamiko juu ya utaratibu wa mnada.
Ni bora wangetuwekea lebo tukajua kwamba gari hii ina bei fulani, hii gari hili ina bei fulani. Unaona bwana, lakini sasa tunapofika bei fulani haifiki, wanailisha lile gari.
Kwa sababu ina maana hata lile gari ambalo limezidi kiwango mlichokipanga, ile pesa mnaipokea. Sasa kiwango kilichoshuka kwa nini msikipokee?
Showroom unaweza kukuta milioni 11, lakini mimi nimenunua milioni 10 na laki 4. Tofauti yake ni laki 6. Kwa mimi mtumiaji naweza nikaona sawa, lakini kwa yule mtu anaofanya biashara, watu wa mashowroom wanakuja kununua hapa, si sawa kwao kwa sababu haitowaliza kuwalipa.
Uongozi wa TRA umesema kwamba magari ambayo hayajapata wateja siku ya leo yatafanyiwa utaratibu wa mnada kwa mara nyingine. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.